Nimesikia wanazungumza sana kuhusu neno utu. Kiingereza maana yake dignity. Utu maana yake ni ujumla wa thamani ya ubinadamu wako. Ujumla wa thamani ya ubinadamu wako ndio utu. Usalama wa uhai wako, utu. Uhuru wako, utu. Uwezo wako wa kujitafutia kipato bila bughudha, bila kuonewa, bila kuzongwa, utu. Haki ya watoto wadogo kuyaona maisha baada ya miaka 5, utu. Haki ya kusimama hadharani na kutoa mawazo yako na kusikilizwa na viongozi, utu. Viongozi wanapaswa kuwasikiliza watu wakati wote. Ni kiashiria cha juu kabisa cha utu unaheshimiwa. Kiongozi anayezungumzia utu pasina kuwa na uhusiano na hayo niliyoyasema, huyu ama anabagaza na kubananga uhalisia wa neno utu, au kaamua tu kuwaburunganya na kutindinganya mambo. Kiongozi kama huyu hapaswi kupewa uhalali wa kuongoza. Tarehe 29 mimi Humphrey Polepole sitaonekana kwenye kituo chochote cha kupiga kura, kwa sababu hakuna uchaguzi, kuna kiini macho. Hata sasa kuna mikutano ya hadhara inafanyika, lakini si uchaguzi. Kwa hiyo kama watakwenda kwenye hichi kinachoitwa uchaguzi tarehe 29 bila ya kufanya mwafaka wa kitaifa na kuleta taifa pamoja, mimi tarehe 29 sitaonekana kwenye kituo chochote ili kuwanyima uhalali wa kutoa uongozi kwenye nchi yetu. Na mtu yeyote mwenye mapenzi mema na mwenye hofu ya Mungu hatapoteza muda kutoa uhalali kwa mtu asiyeheshimu utu wa watu wetu wa Tanzania. Nilikuwa naendelea kuweka mambo sawa. Siku hizi zinazokuja tunakwenda kwenye masuala mahususi. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ni kwamba ni hapa Tanzania mnapigwa. Haiwezekani. Cuba hawana gesi, mitungi wanatoa nje. Nyinyi mna gesi, alafu mtungi wa kilo 15 60,000. Sasa mimi nimepelekwa nje, nakula kodi yenu, napewa posho, napewa mshahara, napewa nyumba, napewa gari. Inaniuma sana ninapoenda kuona kwenye nchi niliyokwenda mwenyeji kwa utaratibu ule ule, wao bei ya gesi ni chini mara 30 na sisi bei ya gesi ni juu mara 30. Mimi ni mtu na hofu ya Mungu, hili linaniuma. Kwa tunawashauri nyumbani. Hasa hapa mnapigwa, gesi tunayo hapa Tanzania, lakini mtungi 60,000. Sio kama naelewa vizuri. Alafu anakuja mtu kama rafiki yangu wa namna Bwana Ezekieli anasema hizi ni siasa. Hapa mimi naongea siasa hapa? Mimi nazungumza fact. Mimi sio mwanasiasa. Mwanasiasa ninagombea kwenye uchaguzi huu. Kwanza nasema hapa hakuna uchaguzi. Hakuna uchaguzi, ni kutindinganya mambo, Ni kwenye CCM wanalazimisha, Mama Samia analazimisha kugombea, lakini hatakiwi kugombea this time around. Angalia hata kwenye kampeni kule ni kama anazungumza peke yake tu. Hata anapokuwa anajenga hoja, nimemsikia leo na jana, unagundua anawasema Chadema. Mama, Chadema hawapo kwenye uchaguzi, umewapiga pini. Ehe, na wala CCM hawajamtuma Mama Samia kuwapiga pini Chadema kabisa. Nawaambieni kweli wa roho. Sasa nirudi kwenye hoja, nyinyi mnapigwa kwenye gesi, ndio anakuja jamaa yetu ambaye kakaa sana kwenye CCM mpaka alipoondolewa kwa nguvu, Rostam Aziz na kampuni yake ya Taifa Gas imeshasambaza zaidi ya mitungi 20,000 kote nchini Tanzania. Kasambazia wabunge, kajiunganisha serikalini, kajiunganisha na mabenki, anawauzia mitungi. Akikuuzia mtungi, maana yake yeye ndo anakuwa supplier wako wa gesi. Ile gesi anatengeneza Tanzania? Nope, inatoka nje. Kwa saa hizi tunalazimishwa kufungamanishwa tuwe wateja wa Rostam. Mimi sikubali, mimi sikubali. Nimejifunza afu nikubaliana ujinga wa namna hii. Huu ni upumbavu. Bora angetengeneza hiyo gesi hapa, lakini hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni rais yeye. Unajua yeye ni comprador bourgeoisie, yani ni mfanyabiashara wa dilidili. Unajua ana udalali fulani, unajua anachukua nje anakuja kutupiga huku, anachukua nje anakuja kutupiga huku. Na mimi nasema kama mnabisha, tuendeni Punta Brava nikawaonyesheni mtungi wa kilo 20 kwa shilingi 2000 au mitungi miwili ya kilo 10 shilingi 2000 ya Tanzania. Hapa pia Tanzania inawezekana. Tuna viongozi wabaya, hawaelewi maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania, haikubaliki. Sasa Rostam ametusambazia mitungi. Mimi nyumbani kwangu mtungi wa Taifa Gas ni marufuku nyumbani kwangu, marufuku. Mtungi wa mwanamtandao ni mnufaishi tena mwanamtandao, atubagaze kwenye madini, atubagaze everywhere. No, nitanunua mtungi mwingine lakini sio wa Taifa Gas. Hakuna namna, lazima maisha yaende kwa mtindo huo. Yes.